Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Njia tulizonazo za kusafirisha umeme nyingi kwa kweli za zamani sana na zimezidiwa. Ninazungumzia kipindi ambacho ni karibu mwaka mmoja peke yake. Mahitaji ya juu yalikuwa megawati 1410. Leo tunazungumzia mahitaji ya juu megawati 1888. Katika historia ya nchi yetu yote hakuna kipindi ambacho tumekuwa na ongezeko la zaidi ya megawati 400 kwa mwaka. Na nataka niseme tu kwamba tunabadilisha hizo laini, tunatoa hizo nguzo na kuweka nyaya mpya na kuweka transformer kubwa, na vituo vya kupozea umeme na vyenyewe tunavipanua zaidi, kituo cha Gongo la Mboto pamoja na Mbagala na Dege vile vile, lakini vile vile na Kipawa ambako kwa kweli tukifanya marekebisho ya vituo hivyo upatikanaji wa umeme kwenye nchi na kukatika katika kunaweza kukaisha kabisa, na hilo ndilo tunalotarajia kwa sababu fedha zipo, serikali imetoa, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kuwa kwa kweli watu wanapata umeme. Ieleweke kwamba ujenzi wa line ya umeme, unichukulie mfano, kwa mfano kama nataka kubadilisha line, kutoa nyaya au kuleta transformer, si jambo la kesho na kesho kutwa likaisha, inahitaji muda. Na si issue ya kujenga ukamaliza ukawasha, ni lazima pia ufanye calibration kati ya grid yako na hiyo line uliyoijenga. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji muda. Ambacho nataka niwaombe Watanzania ni kwamba wawe na subira, kwa sababu kwa kweli wakati wa mgao usingeweza kufanya matengenezo yoyote. Unafanyaje matengenezo wakati hata huo umeme wa kudispatch kwa watu haupo? Ilikuwa ni lazima tuwe na subira. Na ni zoezi ambalo tumeshalitolea matangazo muda mrefu kwamba ni jambo ambalo litatupa muda kidogo, watuvumilie, kwa sababu ni miundombinu ambayo ni mikubwa, inahitaji muda kuijenga, inahitaji fedha nyingi. Uzuri ni kwamba serikali imetoa fedha na sisi kazi yetu ni hiyo, kwamba kila mahali ambako tunataka watu wapate umeme waupate. Na ndio maana narudia tu tena kusema kuwa umeme unahitaji vitendo au hitaji kusema. Nataka niwatie moyo wa Tanzania kuwa serikali yao kwa kweli chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tutahakikisha wanapata umeme. Sio tu umeme, umeme wa uhakika tena wakati wote.